Watu wa Wajir mmefurahia? Watu wa Tulatula mmefurahia? Haya basi, Mheshimiwa yeye ndio amenitoa Nairobi, amehakikisha sisi tumekuja kufungua hii. Sasa mtamchagua?
Horta maanta waa maalin weyn. Waxaan u malaynaa waa diyaarad u horreysay oo Tulatula kusoo degtay, soo maho? Soo sidaas maaha? Ya? Anigana safartan doorashada markay dhammaato, Ilaahay hadduu yidhaah, meel ay diyaaradaha kusoo degaan aan iin hagaajini. Soo Tulatula inay hore u socoto maaha? Soo inay hore u socoto ma rabtiin? Ya? Bas hade siday hore ugu soconi waxaa waaya madax wanaagsan, dad ismaqla iyo magaalo hore leh. Magaaladaana hore ay u socotaa. Ninka asaga hor u socota ka xumow shawriyaako iyo marka ushi weyneed oo gabdhaha liigu isticmaali jiray biyo ay ahayd, biyo waa xirnay, soo maho? Hadda ulka lama jirtaa. Marka khayr Allah siiya. Ninkaan odigaan aad arkaysiin waa reer Kiambu, eh? Kiambu waa garanaysiin, soo maho? Ya? Odigaa waa reer Kiambu. Markuu ahay PS-ka energy ama sitimada, ninkii generatorda Ceeldaas u horreeyay u qalqaalay asaguu ahay. Maantana Ilaahay wuxuu noo qoray inuu yahay PS-ka biyaha. Uu biyo Tulatula kilix ma aha, na PS pengine ujue tu serikali yetu na ukarimu yake, ni sharti tuseme na tuseme asante serikali yetu. Leo kwa sababu ya muda, ungekuwa Tulatula hapa, ungekuwa Daantalai, ungekuwa Elnur, na hiyo sio peke yake. Pia serikali yetu imetupatia maji ya kuelekea Baladul Amin na Biat, na pia kutoka Eldas, Warcadey, Juqala. Sio ni neema ya serikali yetu? Sio ni haki yetu ya kutusaidiwa na serikali yetu? Semeni niwaambie, sisi ni wafugaji hapa, tuko na ngamia. Tunaambiwa mambo ya wheelbarrow. Adigoo gaari raadsanayso, diyaarad u socotaa, lagu leeyahay gaari makoon aan kuu dooni. Soo nin gadaal inaad u noqotid rabtid maaha? Horta yaa socod badan, gaari makoon iyo geele? Geelan iyo gaari makoon yaa socod badan? Tarehe 9, hiyo kura yako, haki yako italeta maendeleo ama itarudisha nchi yetu kwa ya. Kwa hivyo najua mimi nitabaki hapa. Waxaan leeyahay halkan jooga maanta ilaa ay galabta martida marka ay tagaan reer Tulatula aan u fadhiisanaynaa, laakiin waxaan inku dardaarmini cadowga horumarka haddaas jira waxaa waaya ninkii horumar aan kuu ogoleen. Annaka biyahan waan bilaawne, mana dhammaanin weli. Waxaa noo heray maanta ule contractor amemaliza kazi yake leo hapa. Cabdikhayr shaqadiisa waa dhammaatay. Adiis weydii marka reer Tulatula. Waxaan rabaa su'aasha nin kastaba inaad aqligiisu. Cabdikhayr shaqadiisa maanta waa laga wareeji. Biyihii yaa dhinsilin kugu shubi, yaana iin ilaalini, yaana hore u wadi? Yaa ii sheegi kara? Yaa inkugu maqan? Yaa inkugu maqan biyihii tahay? Cabdikhayr shaqadiisa maanta waa ka baxay meeshan asku dhaaf. Yaa inkugu maqan? Yaa inkugu maqan? Marka waxaan rabaa maqnashada waxaa waaye ma garane biyahaas uyuka hadda company aan dhisaynaa, shirkadaan hagaajinayna oo company ah, kwa sababu contractor amemaliza kazi yake. Na wauliza, tutaendelea kutimiza ama kutumia hiyo maji namna gani? Tutatengeneza kampuni ya sewerage ambaye mwakilishi watakuwa watu ya hapa, na baadaye polepole tu, kwa sababu maji ni kazi ya county government, tutarudisha hiyo maji watu ya county wa manage. Lakini kabla hatujafika hiyo, nina furaha na pia sitawaeleza, sitaki niseme. Biyaha weli ma ay dhammaanin. Aba Madoobe biyo ma qabto, soo maho? Ya? Aba Madoobe biyo ma qabtaa? Biyo ma qabto, soo maho? Meeqa Aba Madoobe biyo u rabto? Meeqa Aba Madoobe biyo u rabaan? Aya, meeqa biyo u rabaan Buulaxaawo? Faryar. Waa u rabtiin, soo maho? Yaa kaloo inkugu maqan? Ya? Yaa kaloo inkugu maqan?
Marka waxaa jira kuwa habeenkii wareegaan oo tanaad kanax, tanaad kanax waa garanaysiin soomaho? Tanaad kanax waxaa la dhahaa, tanaad kanax macnihiisa niin sheega maqla. Horta tanaad kanax waa xasad, xag Ilaahayna waxba kuma laha, xag adduunna waxba kuma laha, xag aakharana waxba kuma laha. Shaqadiisa waxaa waaye ma garanay. Haddaas arka ninkoo ka xoolo badan waa naxa, waxaa lee waxaan xadi maxaas u noqon ways. Haddaas arka ninkoo ka aqli badan waa naxa. Haddaas arka gabadhiisa gabadha ka qurxan hoosaas fiirina. Haddaas arka ninkoo ka shaati fiican hoosaas fiirini. Hadda waxaa jiraan kuwo aan rabin biyaha Tulatula oo waqti kastaba inku caayaan ayaka becsharo inay tagaan biyo Tulatula ma laha. War waxaan lee becsharo kale raadsa, biyo Tulatula waa dhammaadeen. Haddaas campaign kasta ani waxaa lii dhihi jiray PS, wakati tulianzia hii town 1997 nilikuwa kijana mdogo. Watu wengine walihama kutoka Isiolo, wengine walikuwa wafugaji hapa. Kila uchaguzi, fimbo ya kwanza, wewe tumekuchagua na huna maji, wewe tulikufanyia. Na mimi ni mzee. Wakati nilikuwa kijana siasa, nilikuwa kijana mzee kwa siasa na mzee pia kwa umri. Niliona haya safari hii tusirudi kwa hawa bila maji. And I want you to take my heartfelt appreciation kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kupitia wewe na wizara kwa kuitikia na kusikia mwito wetu kwa kuleta maji kwa watu wetu hapa. Najua serikali ya Uhuru inapenda hata kuna ile Bute Dam huko. Simewahi kusikia Bute Dam? Simewahi kusikia Bute Dam? Bute mesha lawama kashanzomo. Mesha war weyn ay dowladda ka dhisi. Na hiyo maji hata itafika kwa hii sehemu yote.
Wizara ya Maji na kampuni yetu ya North Waterworks Development Agency tumeungana kuja hapa leo sababu tunapenda nyinyi na tunapenda nyinyi kwa njia ya kutafutia nyinyi maji. Na kwanza nataka kushukuru Mheshimiwa Keynan, mheshimiwa wenu ambaye amejaribu sana kukazana na sisi, akatafutia nyinyi maji, na aliniambia wakati tulikuwa tunafungua hiyo maji, amejaribu mara 27. Maji imepimwa hapa, hakuna maji, hapa hakuna maji. Na sababu ya vile anapenda nyinyi, aliendelea na hiyo kutafuta mpaka akapata maji mahali. Sasa tunatoa pipe kutoka huko tukaleta hapa Tulatula. Nafikiria hiyo mahali inaitwa Grifiti. Grifti. Sasa sio ni kuonyesha anapenda nyinyi. Nyinyi mnapenda yeye. Simupigie makofi. Leo tumefanya kufungua hii kazi ya Tulatula Water Project. Na hii Tulatula Water Project sio project peke yake tumefanya. Tuko na project zingine mbili. Moja inaitwa Dantarai Water Project, ingine inaitwa, na hii Dantarai Water Project niseme itaweza kupatia zaidi ya watu 6,800 na mifugo kama 1,900. Itaweza kusaidiwa na hiyo project ya Dantari Water Project ambaye iko na borehole mbili, na hizo borehole zinatoa maji mingi sana. Pia kuna project ingine ambaye inaitwa Elnur Water Project, na hii naye iko na borehole mbili na itaweza pia kupatia watu kama 4,100 na mifugo 300 maji. Na hata kuna primary school Secondary school, dispensary, teachers, medical staff na police zaidi ya 35. Hawa watu wote na hiyo mifugo itafaidika na ile water project tumefanya hapo El Nulu. Ninyi ndio mwenye kuweka sahihi ni serikali gani mnataka. Mnataka serikali gani? Ya Azimio? Mnataka serikali gani? Hiyo sio, unajua mimi ni kiongozi na mimi mumenipeleka shule nikasoma, nikatumia pesa ya serikali. I have a duty, an obligation ya kuadvise nyinyi. I have a duty to advise you. We must go the route of sustainability. Ile route tutahakikisha kazi inayoendelea itaendelea. Si ni sawa sawa? Ile kazi itawezesha sisi maji, wale watu wamepata maji leo, wale ambao wamebaki watapata maji tena. Si lazima nifanye hivyo kama kiongozi? Kwa hivyo lazima niseme tuendelee na ile serikali tumeona itafanya hiyo development, hiyo kujenga taifa.